Mpanzu anamtambuka wa pili, atafanya nini Mpanzu? Bado analazimisha njia upande ule, analazimisha kata mlinda mlango kule, Tabo Mswakole Roshain cheza kwa akili kubwa kweli kweli, anamwekea Musa Pimpin Kamara ambaye naye anaamua kuondoa ule mpira. Wa kwanza nani? Anacheza Jean Charles Ahoua Kagoma amebatiza. Haya, kama nyane Mpo Swane kama nyane tena Witness rejesha chini huku Ramog kama nyane tena piga back pass pili, anaiweka kwa mlinda mlango ni Ivan yule Motusi Johnson Gisele Keteni Ivan Kaperiupa chukua Simba sasa umiliki wa boli. Kante Morris Abraham Michael anaukata pembeni kule kumtafuta Shomari Salum Kapombe, mali anayo mwenyewe anaitoa, amepata faida ya kurusha Simba. Sheikh Sesai ambaye aliutoa ule mpira anawaita wenzake ili waweze kuanza. Anaanzia Jonathan Sowah, anageuka mwenyewe Soa tena, bado Soa anapiga dogo tisa kule. Motus Johnson wanaanzisha mashambulizi Gaborone United. Ramok anapoteza ile mahali, Migo anamiliki na ndio amefanyiwa madhambi, faida itakuwa ni upande wa Simba. Coach wa Gaborone anawaambia wachezaji wake tulieni. Ni foul ambayo inaelekezwa Simba. Imeshafanyika madhambi kabla ya mpira kumfikia Mligo. Ivan anarejeshewa tena na Kamanyane, anajitahidi kupita kile anautoa mwenyewe Alford Velafi. Anthony Richard Mligo baba anakwenda kurusha, anaanza mpira mrefu lakini unaishia kwake Gisele, wakimiliki sasa Gaborone United. Tabo Gisele Lebagan wanapoteza Morris Michael Abraham anaingia ufunguni, lakini wapi, wanaretain tena umiliki Gaborone. Madhambi anatendeka, yupo chini Morris Michael Abraham. Mwamuzi Muhammad Ali Musa anasogea kwenda kumwangalia na anamuonesha sehemu ambayo anaonekana amepata maumivu. Naam, ameanguliwa. Kila mmoja aliingia na silaha yake pale chini, yeye pamoja na Karabo Pili. Ni moja nafasi ambayo ilitengenezwa kuanzia katikati na Morris Michael Abraham alipiga auta ya auta hiyo. Hata kama hujui boli ile utaipenda tu. Akatokea mlinda mlango na kufagia kamgonga Jonathan Sowah kaenda nje. Piga mpira mwingine ubatiza kwenye mligo na kwenda nje, akaurusha ni Gaborone United Sporting Club. Nyuma ya mpira yupo Alford Velafi, ameshaanza Velafi tena, nawekwa ndani vipasi haya, Velafi anaitenga nje huku, wekwa mpira moja na kwenda nje. Sheikh Sesai aliwekewa pale nje, akaachia mkwaju ukaenda nje sentimita chache kweli kweli.
Simba bado abaki salama, analalama Musa Pinpin Camara. Naona vipi tena, anataka kuwa mauzauza. Shot off target ya kwanza. Thabo Moswabole anaamua tena kuchapa mpira moja juu huku, anaingia kule Kante, anachelewa, wekwa pembeni kwenda Disele, unakutwa Hawkins Johnson, ikiwa mpira unaopendelea zaidi Gaborone United, asilimia 55 dhidi ya 45 za Simba. Velafi anaupenyeza huku pembeni, haya unafika mahali kama nyane, yeye na Inspekta Velafi anaingiza ndani huku, piga anaitenga tena, nacho mkwaju mmoja unakwenda nje, goal kick. Ramo aliwekewa pale na Karabo Pili, mkwaju wake haukuwa na hesabu, ukaenda juu ya lango mbali kabisa. Bado Kamara anapiga kelele. Wanaanza tena Simba. Jonathan Sowah, Ahoua anasogea, Ahoua anawekea kutafuta Jonathan Sowah, kinachezwa ile, bado Ahoua akiwa anaondoa tena Gaborone United. Roshaina anapoteza, anaanguka tena mwenyewe, anachukua Alsane Maudo Kante. Morris safi kwelikweli ile, anacheza hepo Elie Mpanzu, upande ni ule ule ambao amemzoea zaidi, ingiza pia moja ndani, anabatiza huku. Morris Abraham anatafuta njia, anamwekea tena Elie Mpanzu Kibi Sawala, anarusha mpira moja juu na gongo kichwa, mali kwake Karabo Pili kama nyane, bado anatafuta njia na gongo kisigino huku kama nyane Pili Karabo cheza na mlinda mlango wake Tabo, wanasogea tena taratibu vijana wa Gaborone, anawekewa gora Tatande, mlinda mlango tena Tabo, naye anachagua kucheza na Ivan Kameripa, nakataliwa njiani ile, anatafuta Jean Shai au anachelewa. Mlinda mlango anawekewa na Disele, anawekewa tena Captain Disele, anaiondoa ile kama nyane. Hapana, alikuwa ni Delafi ambaye anaambiwa unacheza madhambi kwake Anthony Richard Mligo ambaye yupo chini.